Dalili 7 kuwa utakuja kufanikiwa. Kwa siku ya leo tutaangalia dalili 7 zinazoonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Asilimia kubwa ya watu wanatafuta kufanikiwa. Kila mtu duniani anataka kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa kwenye ile jambo ambalo alifanya. Kila mmoja anatamani kufanikiwa. Ndio maana wapo watu wanahangaika huku na kule ili kuhakikisha kuwa wanapata mafanikio katika nyanja mbalimbali. Ninapozungumzia nyanja mbalimbali, aidha katika uchumi, aidha katika biashara, ujasiriamali na kadhalika. Watu wengi wanatamani kufanikiwa. Watu wengi wanatamani kufanikiwa. Kwa siku ya leo tumekuandalia somo hili, dalili 7 kuwa utakuja kufanikiwa. Dalili hizi 7 ambazo nakwenda kuziangalia zinakuonyesha kuwa utafanikiwa. Endapo hauna dalili hizi 7, unabidi ujitafakari sana. Kama hapo awali nilivyosema, kila mtu hapa duniani anataka kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye hataki kufanikiwa. Kila mtu anataka kufanikiwa. Sasa zipo dalili 7 zinazoonyesha kuwa utafanikiwa. Zipo dalili 7 ambazo zinaonyesha kuwa utafanikiwa. Ni matumaini yangu ungependa kuzitambua dalili 7 ambazo zitakuonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Lakini kabla hatujaangalia dalili hizi 7 ambazo zinakuonyesha kuwa utakuja kufanikiwa, ningependa kukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kupitia channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika huu ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza, hautabakia kama ulivyo. Zifuatazo ni dalili 7 kuwa utakuja kufanikiwa. Dalili ya kwanza ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa ni ushindani wa hali ya juu. Hii ni dalili ya kwanza, ushindani wa hali ya juu. Siku zote safari ya kuelekea mafanikio sio rahisi. Mtu anayetafuta kushinda atatafuta njia ya kibunifu kuwashinda washindani katika biashara au ile jambo ambalo analifanya. Kwa hiyo mtu anayependa kushinda hata kata tamaa kirahisi anapokutana na misukosuko, na hivyo ana uwezekano mkubwa wa kufanikiwa. Kwa hiyo siku zote hii ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye atakuja kufanikiwa ni ushindani wa hali ya juu. Yaani anakuwa kwenye ushindani wa hali ya juu. Na hii inaonyesha kuwa mtu huyu atafanikiwa. Unapojiona unafanya jambo au uko kwenye biashara ukajiona uko katika ushindani wa hali ya juu, hii itakufanya kuangalia njia ya kiubunifu ambayo itakufanya uweze kuwashinda wale watu ambao unashindana nao. Kwa hiyo hii dalili ya kwanza ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Hii dalili ya kwanza ambayo inaonyesha utakuja kufanikiwa ni ushindani wa hali ya juu. Kama unafanya jambo, uko kwenye biashara, unajishughulisha na ujasiriamali, lakini katika ile biashara unayoifanya wapo watu ambao unafanya nao, unakuta unafanya kitu kile kile kimoja, lakini kunakuwa kuna ushindani wa hali ya juu. Hii itakufanya kutafuta njia ya ubunifu ili uweze kuwashinda wale washindani ambao unashindana nao. Kwa hiyo ni ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo hii ni njia ya dalili ya kwanza ambayo inakuonyesha kuwa utakuja kufanikiwa, ni ushindani wa hali ya juu. Na siku zote mtu anayependa kushinda hata kata tamaa kirahisi anapokutana na misukosuko, na hivyo ana uwezekano mkubwa wa kufanikiwa. Mtu yote ambaye anapenda kushinda siku zote huwa hakati tamaa kirahisi. Hata kukutana na changamoto kiasi gani, huwa hakati tamaa, anaendelea kupambana mpaka hakikisha anafanikiwa. Kwa hiyo mtu anayependa kushinda hata kata tamaa kirahisi. Hawezi kukata tamaa kirahisi hata kama mambo yamekuja magumu, hawezi kukata tamaa kirahisi. Ataendelea kupambana, kupigania ndoto zake mpaka azitimize. Hiyo ni dalili ya kwanza, ushindani wa hali ya juu. Ukijiona upo kwenye ushindani wa hali ya juu, hii itaonyesha kuwa utafanikiwa. Ni dalili ya kwanza inayoonyesha kuwa utafanikiwa. Lakini dalili ya pili ambayo inaonyesha kuwa utafanikiwa ni kuwa na tabia ya kumaliza vitu. Hapa naongelea uwezo wa kuanzisha jambo na kulisimamia mpaka unafikia malengo. Hii ni dalili ya pili ambayo inaonyesha kuwa utafanikiwa, utakuja kufanikiwa. Kuwa na tabia ya kumaliza vitu. Yaani una uwezo, Kuwa na uwezo wa kuanzisha jambo na kulisimamia mpaka unapofikia malengo. Asilimia kubwa ya watu wanaweza kuanzisha jambo lakini hawana uwezo wa kulisimamia mpaka kufikia malengo. Wapo watu wengi wameanzisha mambo mengi lakini wanaishia njiani. Lakini dalili ambayo itakuonyesha kuwa utafanikiwa ni dalili ya kuwa unakuwa na tabia ya kumaliza vitu. Yaani ukianzisha jambo unalisimamia mpaka unafikia malengo. Ukiona kuwa una tabia ya kuanzisha jambo na kulisimamia mpaka ukafikia malengo, hii ni tabia au ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Mtu mwenye tabia ya kumaliza vitu ni mtu ambaye akisema kitu, akisema labda anataka kupunguza kilo 30, labda ana uzito wa kilo 30, anasema labda nataka nipunguze kilo 30, ana uwezo wa kupigana mpaka kilo 30 zikapotea. Akisema mwakani anataka kujenga, ni mtu ambaye anapambana kabisa mwakani mpaka anajenga. Yaani akisema jambo analianzisha, akilianzisha jambo analisimamia mpaka analitimiza. Akisema anataka kujua kitu fulani, atapambana kuhakikisha mpaka anakijua, anapata ujuzi wa hicho kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo hii ni dalili ya pili kuwa inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa, kuwa na tabia ya kumaliza vitu. Ukianzisha jambo unalisimamia lile jambo mpaka unalitimiza. Tabia ya tatu au dalili ya tatu ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa, watu wanaokuzunguka wana kipato zaidi yako. Hii ni dalili ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Yaani watu wanaokuzunguka wanakuwa wana kipato zaidi yako. Siku zote mtu anayepigana kufanikiwa utaona utofauti, atajaribu kujihusisha na watu wenye kipato zaidi yake, aidha moja kwa moja kwa kujuana nao na kuwa marafiki nao, au kupitia vitabu na njia nyingine za mafunzo. Kwa hiyo unapoona mtu ambaye anataka kufanikiwa siku zote, utaona jitihada yake ni ya tofauti. Yaani yeye siku zote mtu anayepigana kufanikiwa, utaona utofauti, atajaribu kujihusisha na watu wenye kipato zaidi yake. Atajaribu kujihusisha na watu, kutengeneza urafiki na watu ambao wana kipato zaidi yake. Hili ni jambo la muhimu sana, kwani hutakuja kuweza kuogelea kama utaingia katika maji. Huwezi ukajua kuogelea kama utaweza kuingia katika maji. Unapojihusisha na watu ambao wamekuzidi mafanikio, unajenga fursa kutoka kwao, lakini pia unapata motisha ya kusonga mbele. Kwa hiyo watu wanaokuzunguka wana kipato zaidi yako. Siku zote ukijiona umezungukwa na watu wenye kipato zaidi yako, jua utakuja kufanikiwa. Na hii ni jambo la muhimu sana, kwa sababu unapojizungusha na watu ambao wana kipato zaidi yako, inakupa fursa kujifunza vitu kutoka kwao, lakini pia inakupa motisha ya kusonga mbele. Hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo dalili ya tatu ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa, watu wanaokuzunguka wana kipato zaidi yako. Ukijiona watu wanaokuzunguka wanakuwa wana kipato zaidi yako, jua hii ni dalili mojawapo inayokuonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Lakini dalili ya nne ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa, akili zako hazisimami. Ukijiona kuwa akili zako hazisimami, napozungumzia hapa, naposema akili kutosimama, namaanisha ni kuwa na mawazo jinsi ya kujiendeleza kibiashara muda wote. Unakuta mtu akiwa anakula anafikiria jinsi ya kupunguza matumizi katika eneo fulani, akiwa anaoga anafikiria kuongea na mtu fulani ambaye atampa tenda ya biashara. Akili yake inafanya kazi muda wote. Yaani ukijiona hata na wewe unanisikiliza, ukijiona akili yako inafanya kazi muda wote. Yaani ukiwa umekaa unakuwa labda unakula muda, wakati unakula unawaza, nikimaliza kula hapa nitakuwa nikaonana na mtu fulani, tushare jambo la biashara, tufanye kitu fulani, tupate pesa kwa namna fulani. Yaani ukijiona akili yako haisimami. Siku zote mtu mwenye dalili hii akili zake haisimami. Yaani unakuta anafanya jambo fulani lakini akili yake inajishughulisha, nikimaliza kufanya jambo hili nitaingia kufanya jambo hili. Mtu huyu inaonyesha kuwa ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha atakuja kufanikiwa. Akili zao hazisimami. Yaani kutosimama inamaanisha ni kuwa na mawazo ya jinsi ya kujiendeleza kibiashara muda wote. Yaani anakuwa anawaza jinsi ya kujiendeleza. Hawezi akaridhika pale pale. Anakuwa anawaza jinsi ya kujiendeleza. Hii ni dalili ya nne ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Lakini dalili ya tano ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa, Watu wanakuona unazidi kuwa bora siku hadi siku. Hii ni dalili ya tano ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Watu wanakuona unazidi kuwa bora siku hadi siku. Watu wanaokuzunguka katika maeneo muhimu ya kikazi, unapopata sifa kutoka kwa watu hawa, inamaanisha unasogea karibu na mafanikio makubwa kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo watu wanakuona unazidi kuwa bora siku hadi siku. Ukiona watu ambao wanakuzunguka, labda ni maofisini, labda ni bosi wako anakusifia na kuambia, anakupa sifa, hii inaonyesha kuwa unakaribia mafanikio. Kwa hiyo watu wanaokuona unazidi kuwa bora, watu wanakuona unazidi kuwa bora siku hadi siku. Unaweza kukuta mtu anakusifia na kuambia, kwa kweli labda anasifia biashara yako, kwa kweli leo nimependa umetengeneza kitu hichi vizuri, anasifia. Ukiona hivi, jua utakuja kufanikiwa. Lakini dalili ya sita ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa, unajifunza muda wote. Ukijiona unajifunza muda wote, unatafuta mafunzo ambayo yataendelea kufanya kuwa imara, unajifunza muda wote, unatumia muda mwingi kujifunza. Hii ni dalili mojawapo inayoonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Unajifunza muda wote, unapata maarifa, unatafuta maarifa. Hii ni dalili ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Lakini dalili ya saba ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa ni kukamia na kuwa na njaa ya kitu kwa 100%. Kukamia na kuwa na njaa ya kitu kwa 100%. Hii inamaanisha yani jambo ukiliamulia, ukilivalia, wanasema ukilivalia viatu, unalivalia mpaka unahakikisha unalikamilisha. Kwa hiyo kukamia na kuwa na njaa ya kitu kwa 100%. Hii ni njia au hii ni dalili ya saba ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Cristiano Ronaldo. Huyu mchezaji ni maarufu sana kwenye soka. Amekuwa maarufu sana. Kwa sababu gani amekuwa maarufu? Ni mchezaji ambaye kuanzia mtoto amekuwa akionyesha kukamia jambo. Yaani ameamua kukamia kwenye mchezo, kujifunza. Yaani muda mwingi ameamua kukamia mpaka leo hii amebadilisha maisha yake. Kwa hiyo ukijiona una tabia kukamia na kuwa na njaa ya kitu kwa 100%, yaani ukiamua kufanya jambo unaliamulia kwa 100%, hii ni dalili ambayo inaonyesha kuwa utakuja kufanikiwa. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama bado hujasubscribe katika channel hii, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunatuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kwa vipindi vinavyofuata.